Mambo vipi mtazamaji wa Little Town Media? Hapa unapopaona ni Chamazi mjini Dar es Salaam, na kilichotuleta hapa sisi Little Town ni Bagamoyo Veterani ambao wamekuja kucheza mchezo wao kirafiki wao pamoja na Veterani ya Azam kutoka hapa Chamazi, na huu ni uwanja wa Azam Complex kutoka hapa Dar es Salaam. Karibu kuangalia kile ambacho kinajiri kutoka hapa. Mimi ni Kelvin Mpinga, mwenzangu nyuma ya kamera ni Ibra Von. Dakika 90 za mchezo huu baina ya Bagamoyo Veterani ambao ni wageni, wenyeji ni Azam Veterani kutoka hapa Chamazi, na huyu ni mwalimu wa Bagamoyo Veterani, na matokeo kwake yamekuwa ya kusikitisha baada ya kufungwa goli 4-1. Mwalimu, kwanza pole kwa mchezo.
Asante sana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumaliza mchezo huu salama, na naamini wachezaji wangu wote salama, isipokuwa kuna mchezaji mmoja amepata injury, lakini tunamshukuru yuko salama.
Mchezo ulikuwa wa aina gani na wewe kama mwalimu una utafsirije mpaka sasa hivi dakika 90 zimeisha?
Mwanzoni tuliwachezesha baadhi ya wachezaji lakini hawakuwa katika mfumo, ila baada ya kipindi cha pili tukaweka katika mfumo wetu ambao tulikabia kwa juu, na hapo hapo bahati nzuri katika kunani tuliwamudu. Ni bahati mbaya tu kufungwa, tumepata goli moja na wametufunga 4.
Kwa majina mimi naitwa Mbaraka Shabani Jangama almaarufu Kantona. Mimi ni mwenyekiti wa Azam Veterani, pia ni muasisi wa Azam FC. Naam.
Kiongozi, matokeo haya ambayo mmeyapata leo dhidi ya wapinzani wenu Bagamoyo Veterani, kwako yana maana gani labda?
Mimi ana maana kwamba kwa sababu sichezi kwa niaba ya kutafuta pointi, bali nacheza kwa ajili ya kuweka afya yangu vizuri kutokana na umri tuliokuwa nao, lakini nafurahi kwa sababu hawa ni wapinzani wangu, walishakuja miaka mitatu nyuma niliwafunga, na leo wamekuja tena hapa tumewafunga. Nashukuru sana.
Labda mechi ijayo pengine unafikiri utawafunga tena au labda kutakuwa na ugumu?
Kwa kuwa nakuja uwanja kwao na sifa ya watu wa Bagamoyo inaeleweka. Sifa ya Bagamoyo inaeleweka, ni watu ambao wanapenda sana kutumia ndubu, lakini mimi nitajiandaa siku ambao nitakwenda Bagamoyo nao nitawapiga huko huko kwao, kwa sababu mimi sifa yangu kubwa sio kiwanja cha nyumbani tu, manake wengi wanasema kwa sababu ya carpet tunawapa shida, lakini uwanja wowote mimi natimba na nafanya kazi zangu kama zilivyopangwa.
Una neno gani ambao unaweza kuwaambia Bagamoyo Veterani?
Mimi Bagamoyo Veterani nawaambia wajiandae, kwa sababu kipigo tuliwapiga hapa kule kitakwenda kuwa mara mbili yake, kwa sababu tunaenda kwenye pichi yao, hatujui uwanja wao, labda watuchezeshe ile Mwanakalenge ambao ni uwanja mimi kama muasisi wa Azam FC niliutumia ule katika kucheza, tofauti na wachezaji ambao sasa hivi tunao ambao tuko nao hapa veterani wengi hawajaucheza ule uwanja, lakini mimi nimeutumia takribani mwaka mmoja na kitu hivi.
Mpira umemalizika dakika 90. Timu ambazo zilikuwa zikimenyana hapa uwanja wa Chamazi Complex ni baina ya Azam Veterani ambao ni wenyeji pamoja na Bagamoyo Veterani ambao ni wageni, na mechi imemalizika kwa matokeo ya goli 4-1. Azam Veterani wameshinda goli 4, wakati wageni wao Bagamoyo Veterani wakiwa na goli moja tu la kujifutia machozi. Mechi imekuwa hivyo. Little Town Media hatuna la ziada kutoka hapa Chamazi Complex. Mimi ni Kelvin Mpinga na mwenzangu nyuma ya kamera ni Ibra Von. Hadi wakati mwingine, kwa heri. Usisahau kusubscribe, comment, like, lakini pia share ili watu wengine pia waweze kufahamu kile ambacho Bagamoyo inajivunia kuwa nacho.
Safi! Safi Bumba!